Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023. Another time, karibu kwenye Sports Info. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana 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 na shule ya sekondari Patmos ambayo inatangaza nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza kwa msimu wa mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo nimekuletea stori nzuri sana kama mwanamichezo, mwanasoka kutoka hapa nyumbani. Unapenda maendeleo ya soka la Tanzania, soka la Afrika Mashariki pia kiujumla. Na tunatambua hivi sasa ligi yetu Tanzania Bara, NBC Premier League, moja kati ya ligi bora barani Afrika, ligi namba 5 tunaweza kusema viwango ikiwa imepanda, na Watanzania wajivunia tukiona pia maendeleo ya soka kwa ukubwa sana katika soka letu la hapa Tanzania. Sasa wakati taarifa hiyo ikiwa vichwani mwetu, lakini pia Tanzania imepanda kwa nafasi mbili katika viwango vya ubora wa shirikisho la vyama vya mpira wa miguu duniani FIFA kwa mwezi Septemba. Hiyo ni habari nzuri kwa sisi wa Tanzania na timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Sasa nikupe habari kamili ambayo inasema kwamba Tanzania imepanda kwa nafasi mbili katika viwango vya ubora shirikisho la vyama vya mpira wa miguu duniani FIFA kwa mwezi Septemba. Ushindi wa bao 1-0 nyumbani dhidi ya Niger na sare 9 ya ugenini dhidi ya Algeria katika mechi za kuwania kufuzu fainali AFCON 2023 zitakazofanyika mwakani huko Ivory Coast ni matokeo yanayoonekana kuchangia kuibeba Tanzania katika viwango hivyo vya ubora vilivyotolewa jana Septemba 21, 2023. Kwa mujibu wa viwango hivyo vya ubora, Tanzania imepanda hadi nafasi ya 122 kutoka ile ya 124 ambayo ilikuwepo katika viwango hivyo vilivyopita vilivyotolewa Julai ilikuwa. Licha ya kutofuzu AFCON, Uganda imepanda kwa nafasi 3 kutoka ile nafasi ya 92 iliyokuwepo awali hadi nafasi ya 89, huku ikiendelea kuongoza kwa upande wa nchi wanachama wa Baraza la Vyama vya Mpira wa Miguu Afrika ya Mashariki na Kati ya CECAFA. Wakati Uganda na Tanzania zikipanda, mambo yamekuwa sio mazuri sana kwa Wakenya au Kenya ambayo imejikuta ikiporomoka kwa nafasi 4 kutoka ile ya 105 iliyokuwepo Julai hadi nafasi ya 109, ingawa bado inashika nafasi ya pili kwa ukanda wa CECAFA nyuma ya Uganda. Morocco iliyo katika nafasi ya 13 kidunia inaongoza chati ya ubora kwa upande wa bara la Afrika ikifuatiwa na Senegal iliyo nafasi ya 20 duniani. Tunisia walio nafasi ya 29 kwenye chati za FIFA wako nafasi ya 3 Afrika, huku nyuma yao wakiwepo Algeria na Misri ambazo ziko nafasi ya 34 na 35 kidunia mtawalia. Na ufahamu kwamba hakukuwa na mabadiliko yoyote katika chati ya nchi 5 zinazoongoza kwa ubora duniani, ambapo zile zilizokuwa katika nafasi hizo bado zinaendelea kuwepo hapo. Yani Argentina imeendelea kuongoza ikifuatiwa na Ufaransa, Brazil, England na Ubelgiji. Taarifa hii umeipokeaje Tanzania kupanda kwenye chati za viwango vya dunia FIFA, au tunaweza kusema shirikisho la vyama vya mpira miguu duniani FIFA, Tanzania ikiwa imepanda nafasi 2 kutoka nafasi ya 122 mpaka nafasi ya 124 kule ilipotoka na kuwa nafasi ya 122 hivi sasa. Nipe maoni yako, lakini bado tunaiombea Tanzania iendelee kupanda nafasi zaidi, na tunaona baadhi ya matunda tukiangalia kuanzia kwenye ligi, timu ya taifa kufuzu AFCON 2023 ambayo inachezwa kule Ivory Coast, lakini pia hata timu nyingine za taifa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ni habari njema kwa wapenda soka, habari njema kwa Tanzania. Mimi naitwa Babu Ali.
Subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na shule ya sekondari Patmos ambayo inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha 4. Shule hii ina sifa bora kabisa, kwanza mazingira mazuri, walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, shule ambayo ina michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwa wale ambao watakaojiunga na kidato cha kwanza kwa msimu wa mwaka 2024, basi watapata ofa ya kusoma masomo ya Pre-Form 1 bure kabisa. Narudia tena, watapata ofa ya kusoma masomo ya Pre-Form 1, yani kabla maandalizi ya kujiunga na kidato cha kwanza bure kabisa hapo shuleni Patmos Secondary School. Lakini pia shule ni ya bweni kwa wale wanafunzi wa kutwa, basi usafiri ni wa uhakika na unapatikana shuleni. Shule inapatikana wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, karibu na Hot Spring, yani maji chemka, na unaweza kuwatafuta kupitia mawasiliano kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Patmos Secondary School kwenye Instagram. Kupitia website ni www.patmos.ac.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya elimu bora, na tukizungumzia shule bora ni Patmos Secondary School kutoka mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma Preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea maji chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.